Hamjambo wanafunzi, natumai mko buheri wa afya. Karibuni sana katika shughuli zetu za Kiswahili, Kiswahili gredi ya 5. Mada ya leo tunaangalia sarufi. Mada ndogo ni ngeli ya uzi. Je, ngeli ya uzi ni ngeli ipi ama ni ngeli ambayo inahusu nini? Ngeli ya uzi ni majina ambayo kiambishi ngeli chake katika umoja ni u na katika wingi ni zi. Ni majina ambayo kiambishi ngeli chake katika umoja ni u, kisha katika hali ya wingi huwa ni zi. Kumbuka, ngeli ya uzi ni majina ambayo kiambishi ngeli chake katika umoja ni u na katika wingi ni zi. Kama ilivyo desturi, hebu niulize swali. Je, ni nomino zipi hupatikana katika ngeli ya uzi? Nomino zipi ambazo unajua zina umoja wa u na katika hali ya wingi huwa ni zi? Basi hapa kuna mifano ya ngeli hizi za uzi. Mfano wa kwanza ni uzi. Uzi katika hali ya umoja kwa wingi zinakuwa nyuzi. Kisha kuna ukuta kwa umoja, kwa wingi tunapata kuta. Nyingine ni ubavu. Katika hali ya umoja ubavu, zikiwa nyingi ni mbavu. Mfano mwingine ni ukucha, kisha kucha. Mfano mwingine vile vile tuna wimbo, kisha katika hali ya wingi ni nyimbo. Hebu tutizame mifano ya ngeli hizi za uzi. Kuna uzi, nyuzi, ukuta, kuta, ubavu, mbavu, ukucha, kucha, wimbo na nyimbo na kadhalika na kadhalika. Ningependa tupate viambishi hivi vimetumika vipi katika kupata ngeli ya uzi. Kuna viambishi vipatanishi vya ngeli ya uzi kwenye sentensi. Mifano ya sentensi zenye viambishi vya uzi. Hebu tupate ngeli hii ya uzi imepata kutumika vipi kwenye sentensi. Ukuta wa nyumba yao umechanika. Ukuta wa nyumba yao umechanika. Ukuta wa nyumba yao umechanika. Kunayo u katika hali ya umoja. Katika hali ya wingi tutasema kuta. Kuta za nyumba zao zimechanika.
Umechanika. Basi utapata kuwa umechanika itakuwa zimechanika. Ngeli ya uzi imepata kutumika vile katika sentensi hii. Mfano mwingine wa sentensi, wembe ulitupwa kwenye jaa. Wembe ulitupwa kwenye jaa. Sentensi hiyo ipo katika hali ya umoja. Wembe ulitupwa kwenye jaa. Katika hali ya wingi, ili tupate viambishi hivi vya uzi, itakuwa nyembe, nyembe zilitupwa, nyembe zilitupwa kwenye jaa. Basi tuna zi, ulitupwa, zilitupwa. Mfano mwingine wa ngeli ya uzi katika sentensi ni ukucha umekatwa. Kumbuka ukucha ukiwa mmoja, basi zikiwa nyingi tutasema kucha zimekatwa. Kucha zimekatwa. Kwa hivyo tuna u na zi. Ufunguo ulifungua darasa. Ufunguo ambao ulikuwa mmoja ulifungua darasa. Basi zikiwa nyingi tutasema funguo zilifungua darasa. Kwa hivyo tuna u na zi. Mfano wa tano, uta umepatikana. Uta uliokuwa mmoja umepatikana. Zikiwa nyingi tutasema nyuta zimepatikana. Kwa hivyo kuna u na zi, umepatikana, zimepatikana. Wakati wa kuzembea umepita. Wakati ambao wa kuzembea umepita. Zikiwa nyingi tutasema nyakati za kuzembea zimepita. Nyakati za kuzembea zimepita. Basi hapo ndo mwisho wa somo letu la leo ambalo tuliongelea sarufi na ngeli ya uzi. Ninalo zoezi ambalo ningependa mjaze mapengo. Jaza mapengo kwa kutumia viambishi sahihi vya ngeli ya uzi. Nimwandalieni zoezi ambalo mtajaza pengo mkitumia viambishi hivi vya ngeli ya uzi. Waraka huo ulikuwa mrefu, kwa hivyo utatumia u, likuwa mrefu. Kisha kwenye nambari ya pili, ya tatu na nne utaweza kujaza ukitumia viambishi hivi vya u zi. Na huo ndio mwisho wa somo letu la leo la Kiswahili. Muwe na wakati mwema.